Bwana, tunaambiwa wakati kikosi chake kikionekana bado hakina muunganiko mzuri, kocha mkuu wa Simba Didier Gomes ameamua kuwarudisha fasta mazoezini nyota wake kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Galaxy ya Botswana. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepitia pia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na YouTube. Tunaambiwa Gomes ashtukia jambo Simba. Ni kwamba Gomes amelazimika kuirejesha kikosi chake mazoezini jana jioni baada ya kuwa na mapumziko ya siku mbili tayari kwa kujiandaa na mchezo huo wa hatua ya kwanza utakaochezwa Oktoba 14 mwaka huu nchini Botswana. Taarifa kutoka ndani ya Simba zimepiga story na Talent Online TV na kusema kuwa Gomes bado hajaridhishwa na kiwango cha kikosi chake, hivyo amewataka mastaa wote ambao hawajaenda kwenye timu zao za taifa kuwasili mazoezini bila kukosa ili aweze kuwanoa kabla ya kukutana na Botswana hao. Sema kocha Gomes amesema kuwa tayari amewafuatilia wapinzani wetu wale wa Botswana na kuona uchezaji wao, hivyo hawezi kutoa siku za mapumziko zaidi ya mbili kwa wachezaji wake, pamoja na kwamba hawajapata muda mrefu wa kupumzika. Sababu kubwa ni kwamba bado haridhishwi na muunganiko wa kikosi chake na angependa kutumia muda huu kuweka sawa muunganiko huu, alisema chanzo hicho. Fahamu kwamba sasa Simba imeweza kucheza mechi mbili kubwa, ile ilikuwa ni ngao ya jamii, lakini pia kuna ule mchezo ambao tunaweza tukasema ni tatu kutoka kwenye mchezo wa ngao ya jamii, lakini pia wakaja kucheza mchezo na Biashara, wakaja kucheza na Dodoma Jiji, ambapo mchezo wa Dodoma Jiji aliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia wale wa Biashara aliweza kusuluhu ya 0-0. Lakini mchezo wa ngao ya jamii aliweza kupoteza dhidi ya watani ikiwa ni Septemba 25 pale kwenye dimba la Mkapa. Sasa kwambia mambo hayajakaa sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine pia, niseme tu kwa heri.